Haki, naomba mnisamee watoto wangu, mnisamee, mnisamee, sio kwa kupenda kwangu. Ai,
They told you your mom alikuwa amekufa.
ni mama yenu, nimerudi,
Ndiyo.
And we told your mom ako hai.
nimerudi watoto wangu. Mlikuwa mmeambiwa nimekufa, niko hai Ruth.
Karibu mama.
Mtoto wangu, karibu wangu, we niliwacha nikiwa mdogo, hata unifahamu mtoto wangu, pole. Ai.
Yes, hello hello guys, hello guys once again, natumai mko salama siku ya leo ambayo tumekaa hapa. Kama kawaida tunasema ya kwamba let us push this channel mpaka ifike watu 10K subscribers. Kuna hii channel hapa ya Mr. Ulebo, tuisukume tuisukume, let us share, let us comment, let us like the video. Na hapa video ya kwanza iko hapa na video ya pili tunaipata katika channel ya pale ya Ruth Mbone. Tuende pale pia to like, to share, to subscribe, si ndio? Because they are one of us. Tumepigana nao vita kali na siku ya leo tunaona penye wanaenda. They will be in missions, we will be seeing them in missions. Please support them katika hizo missions, tuwaombee kwa sababu the more tunazidi kukua, Team Battalion inazidi kugrow, the more tunazidi kupigana na mapepo katika hii dunia, kazi inazidi kukua rahisi. So let us push these channels zigrow, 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 zigrow as we continue to help the world ikuwe a better place. So tuko hapa tena kama kawaida, tunasema tuko na Mama Ruth ambaye ako hapa, na siku ya leo tulisema tutamkutanisha na watoto wake wote. Tumefanya juhudi zetu zote, juhudi zetu zote ili aweze kutoka pale Tanzania na aweze kufika papa hapa Kenya, ilhali alikuwa na tashwishi akitaka kujua sisi ni akina nani, lakini tulimtuliza ili akapata kufanya nini, akapata kuelewa sisi ni akina nani.
Naam. Mm.
Na siku ya leo tutamkutanisha na watoto wake ambaye ni ulisema ni Caleb na Ruth, kwa sababu ni kwa muda sana hawajaionana, lakini siku ya leo watapata kuonana.
Na Ruth.
Na pia siku ya leo katika hizi channel mbili ndio mamake Ruth ambaye ameishi akitembea pale Tanzania akitafuta mtoto ambaye aliwacha pale baada alikuwa mjamzito na yule tajiri. Siku ya leo pia ombi lake litakuwa limejibiwa papa hapa. So stay tuned, stay tuned ili mpate kuona, because through whatever it's happening here you will learn a lot. Pia wewe ambaye uko hapo, kuna mtu ambaye amepotea, lazima utampata. Tutafanya juhudi zetu zote until you will get your loved ones ambayo walipotea, kwa sababu you might be thinking they are dead na kumbe they are somewhere hapo nje. So Mama Ruth, natumai uko tayari, uko tayari kuona watoto wako siku ya leo.
Niko tayari sana kuona watoto wangu. Ndio roho yangu itulie, niweze kupata amani, niweze kupata usingizi.
Najua ndio roho itulie. Naam.
Sijawahi lala kwa hiyo muda yote, nimehangaika, nimelia machozi mengi.
Pole pole pole. Naam, naam. Ah.
Naomba tu nikiwaona leo naweza tulia, moyo wangu utatulia, moyo wangu unaweza kuwa na amani.
Yes.
Naomba sana.
Najua leo, siku ya leo amani utapata. Leo ndio siku amani utapata, kwa sababu pia roho inanieleza ya kwamba kuna mengi ambayo umepitia katika hii dunia.
Nimepitia mambo mengi magumu, ya uchungu, ya machozi, lakini leo Mungu amenijalia, niko na furaha tele, ni furaha ya ajabu kuona watoto wangu.
Yes.
Nitafurahi sana, nitapata amani, nitapata usingizi juu nimekaa muda mwingi bila kuona watoto.
Kabisa. Yes.
Nitafurahi sana.
Sasa leo utapata kuwaona kwa sababu natumai kuna mengi umepitia, na leo natumai
Huyo ni Ruth, nimeona.
Ah.
na
Kai, mtoto wangu Ruth.
Haki mtoto wangu Ruth, haki mtoto wangu,
Kai, mama.
Hey,
ni wewe umegrow hivi, haki Ruth, mtoto wangu, haki wapi karibu Kai, Ruth wangu, mtoto wangu, ni wewe umekuwa mkubwa hivi.
Maku umetoa wapi mamangu jamani?
Ai, hiyo muda yote mtoto wangu, naomba mnisamee, niliwacha wapi? Ai, Ruth, mtoto wangu, msichana wangu, ni wewe
Mtulie, mtulie, mtulie.
just relax.
umekuwa mkubwa hivi. Oi.
Mama Gai, mbona ulituacha jamani?
Ai, naomba msamaha, naomba msamaha mtoto wangu, mnisamee. Huyu ni bwanako ndiye amekulea hivi mpaka umekuwa mkubwa.
Huyu ni Caleb.
Hapana, huyu ni mtoto, huyu ni mume wako.
Mom, mom, huyu ni Caleb, mtoto ambaye
Ai,
Huyu ni Caleb.
ulimwacha.
huyu ni Caleb na nilimwacha akiwa mdogo.
Ndio.
Ai, mtoto wangu.
Caleb, this is your mother.
Ai, Caleb.
Mnisamee watoto wangu.
Mama, umetoa wapi mama yetu haki?
Naomba msamaha, haki watoto wangu.
I told you we will do our best. We will do our best mpaka mpate kuona mama yenu.
Ai, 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 watoto wangu Ruth haki.
Mama yenu ambaye mlijua aliaga dunia.
Ai, watoto wangu Caleb, ni wewe umekuwa mkubwa hivi.
Ah, mkuu, mkuu,
Ai. Haki, naomba mnisamee watoto wangu, mnisamee. Mnisamee, sio kwa kupenda kwangu. Ai.
They told you your mom alikuwa amekufa.
Ni mama yenu, nimerudi.
ndiyo
And we told you your mom ako hai.
Nimerudi watoto wangu. Mlikuwa mmeambiwa nimekufa, niko hai Ruth.
Karibu mama.
Mtoto wangu, karibu wangu, we niliwacha nikiwa mdogo, hata unifahamu mtoto wangu, pole. Ai.
mkuu,
Naomba mnisamee watoto wangu, naomba mnisamee.
Now you see your mom.
Nisameni, nisameni. Nisameni watoto wangu.
Je, Ruth, unamtizama mamako? Umeamini ya kwamba alikuwa hai?
Alikuwa hai.
Si tulikuwa tumewaeleza kwamba mama yenu alikuwa, lakini alikuwa amezuiwa na mambo mengi ili
ndiyo.
Haki Maka, asante haki.
Haki, tulieni watoto wangu, tulieni Ruth, haki mtoto wangu mpaka umegrow.
Asante sana haki. Hata siamini.
Umegrow, mmekuwa wakubwa. Karibu nilimwacha akiwa mdogo, hata nijui, hata nifahamu.
Asanti.
No.
Nimeomba msamaha watoto wangu, mnisamee.
Caleb, do you see your mother? Do you see your mother, Caleb?
Nisamee, nisamee.
Mimi hata sijui Mark, mimi hata simjui, hata simfahamu.
Nisameheni watoto wangu, nisamee.
Caleb ndio mama yetu.
Yeah.
Mi ndio mama yenu. Pole sana watoto wangu wa Kikaribu, nilikuacha ukiwa mdogo, mtoto wangu umegrow.
Ha, eh,
Yeah.
Umekuwa mkubwa, Ruth hata amenisinda. Aki Ruth wangu. Poleni sana watoto wangu, naomba mnisamee. Nisamee watoto wangu,
mtulie.
Yeah.
nisameheni.
Do you take this opportunity to forgive your mother? Kwa sababu she's here.
Naam,
Everything she did was trying to help you.
Mimi nimemsamea mama yangu.
Nimesema asante,
utamsamehea mamako,
Ndio.
asante watoto wangu.
utamsamehea,
Ndio.
Sameheni.
utamsamehea.
Now you see your mom. Ndio maana tulikuwa tunawaambia aliyezikwa pale hakuwa mama yenu.
Ndiyo
Huyu ni mama yangu, huyu ni
And now yes.
Mi ndio mama yenu, Ruth ananifahamu.
mama yetu, namfahamu vizuri sana.
Caleb, you are left while you are still very young.
Yes.
Ndio maana umekuwa mtu mkubwa saa hii huwezi kumbuka mama yako. But she is your true mom. Huyu ndio mama ambaye alikuzaa.
Nimerudi, mi ndio mama yako, mi ndio mama yenu Caleb.
Hey, mama.
Mama, watoto wangu wake, nimefurahi sana.
Yeye ambaye alikuzaa. Basi siku ya leo utamuona.
Ai Kare,
mkuu.
Umekuwa ukinipigia siku mingi ukiniuliza kwamba unatamani mapenzi ya mama kwa sababu baba aliondoka.
nimefurahi sana kukumbatia watoto wangu, nimefurahi sana. Mm.
Basi siku ya leo umekutana na mama yako.
Makini
Now you have the opportunity to talk to your mom.
hata kuamini bado niko hapo, yaani si hata sijui niseme nini.
Haki mtoto wangu, usichanganyikiwe.
Nimechanganyikiwa, hata sijui naweza sema nini.
Ah,
Ukiniona kuwa na amani, furahia ndani ya moyo wako.
eh, ndiyo, ndiyo,
Kabisa.
Tulia, tulia Ruth, mumeona mama yenu.
ndiyo, ndiyo, hayo ni ya ukweli.
Nimerudi, sikukuwa nimekufa.
Naam, naam, ndiyo,
Ndio.
Mwenye walizika ni mtu mwingine,
Naam.
ndiyo,
lakini nia yao ilikuwa wanataka hiyo samba yetu,
Yes.
ukweli, ukweli.
lakini hawataipata.
Naam, naam,
Mungu ni mwema,
Mwema.
naam, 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 naam.
Mungu ni mwema. Nimerudi watoto wangu.
Ruth, Ruth,
Eh.
Daktari, basi unaweza nena mawili matatu.
Ndio.
Katika huu ulimwengu watu hufanya makosa, lakini makosa mengi wakati mwingine si kwa hiari yao au kupenda kwao, na natumaini kwa mama yenu hapa bado anawapenda, ndiposa amekuja humu basi, na kitu la kwanza kuuliza ni watoto wangu wako wapi? Ruth, ningeomba umsamehee mamako. Najua unahisi uchungu sana,
Mimi nimefurahi sana kumwona mama yangu.
lakini pia umefurahia kumwona.
Ndio.
Caleb,
Yes, daktari.
uliwachwa ukiwa mchanga, hata uko na unang'amua yoyote, ila mamako hapa basi amerudi na bado anawapenda. Yale machungu ambayo ulimshikilia basi yaache. Na huu muda wote mmekuwa gizani, mmezibua macho, hamkuwa mnaona pazuri, mmekuwa mkiambiwa basi mama yenu kaaga dunia.
Nisamee mwanangu,
Hasa ndio huyu basi Mungu kajalia karudi.
nimerudi mtoto wangu Ruth.
Naam. Na kwa hivyo basi maisha basi yakaendelea yalivyokuwa, amani itarudi basi na mtaendelea mkiwa salama. Mkuu, natumaini yangu yameisha na hapo taendelea na hapo basi.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Ndio.
So Ruth, you have a moment with your mother. Unaweza mwelezea kila kitu imekuwa ikitendeka wakati amekuwa.
Naam, naam,
Mama, si tumeteseka sana tangu uende, sisi tumejua wewe ulikufa, Tukazika, tukafanya matanga, tumeteseka sana mimi na ndugu yangu.
Aki watoto wangu, aki watoto wangu, niko hai, sikukuwa nimekufa aki, sikukuwa nimekufa watoto wangu, niko hai.
Tulia, tulia mama, tulia
Caleb, ni mimi mama yenu, sikukuwa
mama, tulia mama,
Tulitengwa na familia.
nimekufa.
mama, tulia.
Tulia, najua mlipitia mambo magumu, lakini nimerudi, niko hai. Msilie tena, msilie tena Ruth, nimerudi.
Kabisa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo
Mama, watoto wako wamepitia magumu, na wakati nilipatana nao kama wameingizwa katika mambo ya kimapepo, na nikaamua kwamba lazima nitaokoa.
sana, ndiyo,
Tukafanya juhudi lote mpaka tukaokoa.
naam,
Mpaka wa leo nimeishi nikitembea nao katika kila pilika pilika ya maisha yao. Walikuwa wameingizwa kwa mapepo, na nilikuja kugundua ya kwamba mapepo
naam,
Oi,
ambayo waliingizwa ni ndugu ya bwana yako
naam.
ai mwanangu,
ndio alikuwa amewaingiza kwa mapepo. Walipitia magumu. Sasa hivi ilinibidi nitafute mahala ambapo wanaweza kaa, wanaweza jishikilia hapo, na ni vyema saa hii walidhani wako upweke katika hii dunia, wako peke yao, na nafurahia kwamba saa hii wamepata kuona mama yao.
wameona mzazi, watoto wangu, ukuwe na amani.
Mr. Caleb, unaweza zungumza mawili matatu kwa mama yako, umweleze magumu ambayo na mambo ambayo uliingizwa ili mama yako apate kusikia.
Mimi naibika hata kumwambia
Usilie mtoto wangu, jipe moyo, niko na wewe.
kuhusu chenye ilifanyika hapo nyuma wakati tulikuwa kwa mapepo. Naibika kusema kwa sababu vile mlinieleza hata sikuweza kufahamu mimi.
Mm. Mm.
Na tena baadaye tena ndio hizi zingine zimefika, shamba yenyewe tumenyang'anywa mama, title deed ya shamba ilichomeka. Sisi tumekuwa tukihangaika.
Mm.
Na kuna wakati hadi huyo ndugu ya bwanako huyu mwenye tunaita anko alikuja akabrag akasema yeye anaishi vizuri na watoto wake wanaendelea vizuri, wengine wako kwa jeshi.
Ha, abula.
Sisi tulikuwa tunateseka, tunahangaika. Nyumba yenye nilikuwa naishi mi niliporwa kila kitu.
Mm.
Siku hizi tulikuwa tunakaa tuna Ruth mahali maka alikitafutia.
Ai mtoto wangu oi. Ai watoto wangu, aki mliteseka hivyo. Nimerudi, samba yetu itarudi.
Lazima
Hawatanyakua samba yetu, hawatanyakua.
Lazima, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Nimerudi, Mungu yuko, mtateseka tena.
Ruth, bwana yako alikuwa ameaga dunia, na ulisema kwamba ulipata habari ya kwamba ameaga dunia na alipata kuuawa,
naam,
Walimuua,
walimuua, na pia walikuwa wanataka wakuangamize na waangamize Caleb na Ruth ili waweze kunyakua zile vitu za familia.
hawakukuwa wanataka kisasi changu kiendelee.
Kiendelee kabisa, kimefufuka sasa.
Kimefufuka, kimefufuka.
Na siku ya leo, kwa vile walimmaliza bwanako, siku ya leo utapata nafasi kwa mara ingine, kwa sababu walikuwa wamefunga nafsi yake, walimfua wakafunga nafsi yake ili isikuje ikawasumbua waliomuua. Lakini nikafanya juhudi na nikapata kuifungulia nafsi yake, na siku ya leo kwa sababu umepatikana sasa hivi nilipo hapa, ananizungumzia na anasema ya kwamba anataka kuongea nawe, na ningependa pia umsikize kwa makini jinsi atakavyozungumza.
Mm.
Umsikize kwa makini, kwa sababu atakupea mwelekeo kama mamake Caleb na Ruth, atakupa mwelekeo. Umsikize kwa sababu yeye ndo akiwa katika nafsi ambayo tunasema ni spirit, anaona everything ambayo inatendeka kule nyumbani.
Mm.
Basi siku ya leo utapata nafasi ya kuzungumza naye, wacha nikapate kumuita. Naam, daktari, unajua kwamba kwa saa hii mwili wako ndio babake Caleb anaweza zungumzia ndani.
no.
Ningependa basi umpe nafasi aweze kuzungumza na familia yake, kwa sababu pia wewe umehusika kwa kazi mzuri ya kuunganisha hii familia pamoja. Mienendo yako pia ulibadilisha. Basi ningependa umpe nafasi aweze kuukabili huu mwili na akapate kuzungumza na bibi yake na watoto wake na uwape mwelekeo. Basi natumai umewasili babake Caleb, babake Ruth. Tumefanya juhudi zetu na siku ya leo tumefikisha Bibi yako ambaye amekuwa akihangaika kwa muda mrefu sana. Naam, nafasi ni wako.
Mke wangu.
Naam bwana.
Umefika hapa baada ya haya mambo yote, umefika hapa.
Umefika hapa mume wangu.
Hata sijui nianzie wapi, sijui ni maswali gani mimi nikuulize, kwa kuwa sina hata ya kunena, ila ninafurahia kwamba u hai.
Niko hai mume wangu.
Inashangaza sana kwa huu muda wote nimekuja kugundua baada ya kifo changu kwamba ulikuwa na mwanaume mwingine nje ya ndoa yetu. Nilikukosea nini mke wangu? Nilikukosea nini? Mbona ukaniacha ukaenda kwa mwanaume mwingine, ukatuacha mimi na wana wetu tuteseke katika lundu la umaskini, tuhangaike, wewe huku ukifuata madola. Hata ndege haezi wacha wanao hivyo. Ninashangaa sana, ila hata bado ni furaha kwangu ukiwa uhai na ukiwa umekubali makosa yako.
Nimekubali mume wangu, nisamee, nisamee mume wangu, nimekosea, nisamee, naomba msamaha.
Muda wangu hapa ni mchache sana humu duniani, sina muda wa kuongea nanyi kwa kuwa sasa hivi mimi nahisi nikiwa huru, nahisi nafaa kulala na wenzangu, kulala na mababu zangu, kulala na babangu, tupumzike hadi milele. Ila ulionichoma moyoni mke wangu sitaisahau kamwe. Nimekusamehea kwa kuwa wakati umeisha, ila ulionidunga moyoni nitayashika hadi mwisho wa dunia.
Naam, Baba Caleb, ningependa, najua uko na machungu kupitia kitendo ambacho bibi yako alitenda. Basi siku ya leo ningeomba na ukamsamehe, kwa sababu binadamu anatenda makosa na yeye amekubali makosa yake. Kwa saa hii katika hii familia yenu ni yeye tu ako hai, ni yeye anaweza pigana hii vita ya kuokoa shamba, ya kuokoa watoto wenyu. Ningependa tu ukapate nafasi ya kumsamehe.
Nimsamehe? Mimi nimemsamehea kwa kuwa haya ni mambo ya kitambo, ila bado yaliyoyatenda, hilo picha kulifuta akilini mwangu, hata bado nikiwa mfu siwezi.
Najua uko na machungu zaidi.
Nilimpenda sana.
Naam.
Nilimpea chochote alichokihitaji, hata kama mimi nilikuwa maskini. Alichokiomba nilimpa. Akiniambia hivi basi nilimtendea hicho hicho bila pingamizi. Ila mke wangu niliyempenda kaniacha akaenda kwa mwanaume mwingine kwa sababu ya pesa.
Ningeomba upate nafasi.
Hata nashindwa kuelewa mambo haya, nashindwa kuelewa dunia inakaaje.
Kwa saa hii babake Ruth, ningeomba ukapate kumsamehe kwa sababu mengi hutendeka. Aliyafanya haya, yeye ni binadamu tu. Kwa saa hii yeye ndio ako hai, nayo wewe ndio unaweza baki kama kifaa ambacho kitawasaidia. Utawapigania vita ambayo tunaitanga spiritual wars. You are the one to defend them against the evil ambayo inatendeka, against the evil family. Saa hii ningependa tu ukapate nafasi ya kufuta machozi, hata ukiwa nafsi, machungu yafute, ukamsikize.
Mark, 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 nakushukuru sana kwa kuwa umetenda jambo muhimu sana, kunitia huru katika gereza langu la giza, pale ambapo nilikuwa nikiteseka usiku na mchana.
Naam. Naam.
Ulinifungua huru, na siku hiyo basi niliamua kulala usingizi mzuri sana. Singetaka basi fikra lolote liniume, na singetaka pia kutazama wanangu wakirudi pale pale walimokuwa katika shida zilipokuwa zikiwasumbua. Na kwa hivyo basi, mke wangu,
Naam mume wangu.
mke wangu, Mimi nakupenda sana. Nashangaa sababu uliniacha. Hata bado nikiwa mfu bado nakupenda. Na nafurahia sana ukirudia wanao. Nafurahia sana ukikumbuka nyuma. Ukikumbuka ile familia letu ndogo tuliloisahau. Na kwa hivyo nimekusamehe.
Naam.
Nimekubali mume wangu. Asante kwa kunisamehe.
Naam.
Asante sana. Asante.
Ila kuna jambo moja ningependa ulitende. Kuna mwanao mwingine ambao sijui ni nani. Ningependa huyo pia uunganishe na huu familia yetu.
Naam.
Naam.
Kwa kuwa bado ni damu yako na ashakuwa mwanao.
Thank you. Yes.
Ulimwacha huko ukamwacha ateseke.
Naam.
Lakini muda umefika sasa.
Yes.
Familia letu lazima ikae.
Yes.
Na kwa hivyo bila ubaguzi, bila pingamizi lolote la neno langu, ningependa yule pia, yule dadangu, hivyo naweza muita kwa sasa, kwa kuwa siwezi muita mwanangu, bado yanauma sana. Ningependa yule msichana umpokee na umlete katika hili familia Hili familia lienee.
Kabisa. Yeah. Ruth.
Na kwa hayo niliyoyasema, ningependa muniwie radhi, kwa kuwa nahisi usingizi.
Naam.
Usingizi hata usingizi wa milele. Ningependa kuondoka.
Naam. Basi jishikilie daktari.
Mkuu.
Jishikilie.
Mkuu.
Najua ni nguvu mingi umetumia ili kumweza kumwongea na yeye hapo.
Mkuu.
Kwa saa hii ni mwili ndo anaweza tumia. Jipe nguvu daktari.
Chochote mkuu unachokihitaji mimi nitalifanya.
Naam.
Ndio.
Basi mmesikia, mkae kimoja. Mtoto wako ambaye umekuwa ukimtafuta siku ya leo, itabidi tufanye nini? Tumpigie simu do kidogo akona kiburi, na siku ya leo ningependa aje.
Naam, mpokee.
Umpokee kwa sababu umemtafuta kwa muda.
Najua kuna machungu kwako sana.
Naam.
Ila
Amenisumbua kwa muda sana.
Lakini huyu mtoto wako ni mtukutu sana mkuu.
Yeah. Lakini wacha aje, tuone venye itakuwa.
Ndio. Labda anaweza kuwa mpole mbele ya mamake, lakini yule kakuwa msumbufu hata kushinda Ruth.
Wacha tuone venye itakuwa daktari.
Yule kichwa ngumu.
Basi director, ningependa uweze kunini ili tuweze kumpigia simu ili tungoje hadi afike, si ndio? Akutane na mama yake.